Toka utashine, utapendeza. Utashine sana. Baba. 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 Unanipotezea. Upotee.
Nakuja sasa hivi mwanangu. Nakuja sasa hivi.
Nenda. Siende kuzimu baba. Bora tubaki motoni.
Aya.
Aya, subiri. Nakusubiri. Nakusubiri.
Nakuja sasa hivi mwanangu.
Nataka kuwa Bomale soja. Red money rasta. Bomale soja. Nataka kuwa Bomale soja. Red money rasta. Bomale soja. Yani red money rasta. Nataka kuwa Bomale soja. Yani red money rasta. Watu Bomale soja. Mashabiki wote wayo. Yana wanapiga kelele midomo kama maneno kama Bomale.
Ndio hali halisi.
Bomale soja. Red money rasta.
Sawa, mzee Kinjumile.
Bomale soja. Red money rasta.
Afu mwanao hajahudhuria ibada siku nyingi sana mpaka jina nimemsahau.
Nataka kuwa Bomale soja. Money rasta.
Yaani mimi
Bomale soja.
yeye ndicho tufanya
Ndio.
Mashabiki makelele.
tushindwe hali hii. Hata mahudhurio kwa shida. Nashinda naye usiku na mchana na kwa karibu asija karibu.
Lakini mzee,
Ndiyo.
hii ni shida ya kulijua neno la Mungu na kuliacha. Ukishalijua neno la Mungu, ukiingia unatakiwa uishi katika ile kweli, kwa maana unakuwa umeijua kweli ambayo ni kweli ya kukuweka huru.
Bomale soja.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Lakini katika swala hili uponyaji ndo swala la kwanza, na Bwana ataitenda hiyo kazi kwa kupitia mimi mtumishi wake.
Bomale soja.
Lakini atakapomaliza kufanya operesheni hii, naomba huyu kijana au anahudhuria kanisani kwa ajili ya uponyaji na mafundisho mengine zaidi. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba nikupe neno la msaada kutoka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 mstari ule wa 9. Jina la Bwana linasema, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lihimidiwe jina la Bwana.
Amen.
Hayo ni maneno ya Mungu matakatifu katika kitabu cha Yeremia. Nitakwenda kumwombea kijana na jina la Bwana litafanya uponyaji. Kijana ipiana, subiri kwanza.
Nataka nitie kinywani kwangu mkate.
Subiri kwanza kijana, utapona, utakuwa sawa na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Ha.
Samahani kidogo, naomba tushike hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, kupitia mkono wangu huu ulioupa baraka zako, umenituma kwa ajili ya kuponya kama ulivyosema kuharibu, umemtuma Yeremia kuvunja kwa ajili ya kutengeneza na kupanda.
Ha. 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 Ha.
Baba, ninavunja nguvu za giza zilizopandikizwa ndani ya kijana huyu.
Ha, we.
Ninaharibu na kuteketeza kabisa. Ninachoma kwa moto wa Yesu Kristo. Ninaharibu na kuteketeza kwa ajili ya kupanda upya. Ninaharibu na kuteketeza kwa ajili ya kujenga upya.
We.
Katika jina lako Yesu Kristo. Toka pepo na umwache.
Nijini kuwa.
Ondoka pepo na umwache. Katika jina la Yesu Kristo.
We.
Popote ulipojikita, ng'oka na uondoke katika jina la Yesu. Ng'oka na uteketee in Jesus name. Katika damu ya Yesu na kuponya, katika damu ya Yesu na kutakasa, katika damu ya Yesu na kung'oa katika sehemu ulikofichwa, na kung'oa katika sehemu ulikopandwa, na kung'oa katika sehemu ulikowekezwa, katika jina la Yesu Kristo. Toweka, toweka, toweka na uondoke.
Toka katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Nateketeza katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu na kung'oa. Ninavunja na kuteketeza. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Toka mapepo yote. Apokee uponyaji awe msafi kuanzia sasa. Naponya katika jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za kiganga, majini, roho za ndago, ushirikina, ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo. Toka katika jina.